Manake Mheshimiwa Rais amesema hiyo mapepo ambayo inafuatana na kasi yake, hiyo mapepo ishindwe. Manake rais ni mja Mungu, yeye ni mtu amekuwa Sunday school, amekuwa mwimbaji kwaya kule kanisani, mpaka hata wakati alichaguliwa alikuwa mtu wa kanisa mpaka saa hii. Sasa akiona vitu kama hizo, akisema ya kwamba mapepo yashindwe, ni yashindwe katika jina la Yesu. Asante sana Bwana Spika. Nataka kuchukua fursa hii kuambia ya kwamba serikali ya Daktari William Samoei Ruto iko imara na ni mpaka 2032. Hizi kelele ambazo zinaendelea ni kelele za watu wachache ambao wanajiona kwamba bila wao hii nchi haiwezi endelea. 1982 wakati Moi alikuwa katika uongozi, kuna attempted coup ambayo ilionekana na ambayo ilikuwa imepangwa na jamii fulani. Manake walisema ya kwamba Moi was a weak candidate, was a weak president. Kwa hivyo wakasema ya kwamba wacha huyu jamaa tumwekelee ashikilie, alafu tukuje na mlango wa nyuma tumtoe. Hiyo haikuwezekana. Moi alikuja akaongoza miaka 24. Kukaja Kibaki, wakasema kwamba Kibaki pia akakujia mlango wa nyuma hivyo hivyo. Wakasema kwamba yule hatuwezi mtoa, manake anaongoza vizuri. Tukakuja na Uhuru, maisha magumu, tukaletewa hapa SGR ambayo hatujui tutalipa mpaka lini. Tukajengewa pale expressway ambayo pia pesa ya mwananchi inaliwa. Hiyo kitu yote wananchi hawakuandamana na hawakuongea kwa media. Saa hii amekuja Rais William Samoei Ruto, wameungana pamoja watu wachache wenye pesa, manake Ruto amesema lazima ulipe ushuru. Wale watu wamekuja, wameunga, wanapatia watu pesa na ma wifi na nini, wanakuja kuendeleza chuki kwa mtandao wakisema ya kwamba serikali ya William Samoei Ruto sio serikali. Mimi ninataka kusema hivi, let us be fair enough. Hata mimi nawaambia, hata tutoke sahi sahi Ruto atoke, bado watasema ya kwamba Ruto alikuwa mzuri. Huyo huyo Ruto ambaye walitaka afanye maendeleo hawajampa hata muda. How can you do development within 1 year? How can you do development within 2 years? Why can't they allow the president to do his work? Sasa hawa watu walikuwa wamenyamaza, walikuwa wamenyamaza kabisa. Ndio sasa William Ruto akishirikiana na Raila Amolo Odinga akaleta wale vijana wa nguvu, akiwemo Joho, akiwemo Oparanya, akiwemo Opiyo, akiwemo Mbadi, ambao sasa wanachapa kazi. Siku mbili haziwezi isha kama hujasikia taarifa za wale jamaa vijana wa nguvu. Na ndio manake juzi mmemsikia Joho akisema, bwana kama noma noma, nyinyi hii serikali nyinyi ndio mliipigia kura, mbona mnaipinga? Na akasema kama mnajua kwamba nyinyi pia ndio mnajua kuandika kwa mtandao, pia sisi tunajua. Yani how unfair is it ya kwamba watu wakikashifu serikali kwa mtandao, hiyo ni nzuri. Mtu akija kwa mtandao pia kutetea serikali, wanasema hiyo ni unafiki. How fair are we? So this is what I'm saying, that let us give the president the work. Na mimi naambia watu wote ambao mnapinga serikali, muhakikishe ya kwamba mmerejesta kwa SHA. Msije hapa mkaenda hospitalini pale mkaambiwa hamjarejestiwa, mkasema hiyo serikali ni mbaya. So mimi ninasema hivi, ni kupitia kwa rais peke yake. Sasa hivi tunavyoongea, mbolea imepungua, watu wanalima. Ni kupitia kwa hiyo, kupitia kwa serikali ya William Samoei Ruto. Sisi watu ambao tunatoka Western, saa ile sugar bill ile ishapita. Saa hii industry zote za miwa kule zina nini? Alafu watu hawaoni hiyo. What do you want? Kwani mlifikiria Ruto ni rais, ni Yesu mwenye anakuja hapa na miujiza? And for your information, hizi vitu ambazo Mheshimiwa William Ruto anafanya ni some of the agendas zenye Uhuru alikuwa ameacha.
Uhuru alikuwa na affordable housing. Uhuru alikuwa na universal health care. Uhuru alikuwa na food security. Hizo vitu zote ndio Mheshimiwa William Samoei Ruto anafanya. So what do you want? Tuache unafiki na turuhusu serikali ifanye kazi yake. Asante sana.
Kuna huyu jamaa activist ameenda kushtaki Ruto pale Hague. Unaweza ongelelea kuhusu nini hiyo? Sababu wewe nimeona
Wajua vile nimewaambia, hizi vitu zote ambazo zinafanyika zinafanyika na watu wachache, watu wenye pesa, watu ambao walikuwa hawalipi ushuru. Kwa hivyo wanaona ya kwamba Mheshimiwa Ruto analipa, anawahakisha anataka walipe ushuru, so wanajaribu kudivert attention ya president. Wanataka Mheshimiwa Rais wakati inafika miaka 5 asikuwe amemaliza ajenda zake. Ndio manake unaona wanakuja ya kwamba wanataka kwenda ICC, sijui wanataka kufanya nini. Ni watu wangapi waliuawa wakati wa Mheshimiwa Uhuru Kenyatta? Watu wangapi walienda Yala? Watu wangapi waliuawa, walipigwa bunduki Kisumu? Wakiingia mpaka kwa nyumba wanapigwa mabunduki. Mbona hiyo hawakuenda ICC? Watu wakuwe fair bwana. Let the citizen of this country be patriotic. If you are not patriotic in this country, I'm telling you, then what is the need of you going to school? Lazima tuwe wazalendo. Au watu ambao wanasema ya kwamba wanataka mambo na ICC, au wanataka kudivert attention na agenda ya Mheshimiwa Rais, na hiyo tumewaonea 18, hawataweza hiyo na hawatafaulu. Mheshimiwa Rais mpaka 2032 10 fresh imeingilia Wakenya ishindwe katika jina la Yesu, kwa sababu nyinyi hamwezi chagua mtu hata hajapata nafasi ya kufanya kazi, alafu mshabadilika, shetani ashawaingia, ashaanza kufanya kazi yake kuhakikisha kwamba anawadivert attention. Hiyo ni mapepo ikapate kushindwa, na si ati ni Wakenya. Pepo inaweza kuja hata kwa mtu yeyote na ikamtumia. Na hiyo kitu ninaunga Mheshimiwa Rais akisema ya kwamba hii nchi inafaa kuombewa. Wale mapasta ambao walienda kule State House wakimuombea, saa hii wamegeuka, shetani amewaingia mpaka wanaanza kusema ya kwamba Mheshimiwa Rais hafai. Hiyo ni mapepo. Kazi ya kanisa ni kuombea wananchi. Kazi ya kanisa ni kuhakikisha ya kwamba wananchi wanaishi kwa amani. Inakuaje kanisa inakuja inaanza kuingia kwa siasa? Kanisa ikiingia kwa siasa, hiyo nchi imeisha. And that one we are not going to allow that. Ndio manake Mheshimiwa Rais amesema hiyo mapepo ambayo inafuatana na kasi yake, hiyo mapepo ishindwe. Manake rais ni mja Mungu. Yeye ni mtu amekuwa Sunday school, amekuwa mwimbaji kwaya kule kanisani mpaka hata wakati alichaguliwa alikuwa mtu wa kanisa mpaka saa hii. Sasa akiona vitu kama hizo akisema ya kwamba mapepo yashindwe, ni yashindwe katika jina la Yesu. Na sisi tunasema amina.
So nikuulize, ile kukataliwa kwa Adani ilikuwa mapepo ama si mapepo?
Mimi
Wananchi walikataa Adani.
Hiyo hiyo katika huo huo mpango wa Adani, mimi nataka kusema hivi. Wajua kuna PPP, Private Public Partnership. If they are going to privatize something, it doesn't mean ya kwamba hiyo kitu inauzwa. Kwa hivyo hiyo ndio propaganda ambayo ilikuwa inaenezwa kwa watu ya kwamba
So ilikuwa pepo ama wananchi walikuwa na mapepo ama hawako na mapepo?
Ndio nakwambia hiyo hiyo mapepo ya kutoelewa kinachofanyika ndio imewaingia mpaka wanasema inauzwa, ili hali haiuzwi. Angalia Vipingo hapa. Vipingo ilikuwa lease for more than 99 years. Ukienda kule ile nini ya the pineapples ile ya Del Monte ilikuwa lease for 100 years. Mbona hiyo hawajaongelea? Hii wanaongelea Adani amekuja kama investor anataka kuegeza, na ambapo hatukuwa tumejua integrity yake, alafu watu wanasema ya kwamba, kwa hivyo hiyo ndio mapepo ambayo tunasema ya kwamba hii pepo ambayo inakuja inaingia kwa watu ambapo wanashindwa hata kitu cha kuongea, wanasema yani wanakuwa misinformed. Hiyo pepo tunasema ikashindwe na ishindwe katika jina la Yesu.
Pia wenye wanakataa Taifa Care. Haya, asante.
Ah, we.